Mambo vipi mtazamaji wa Mandai Online TV? Karibu sana. Hapa ni mahali ambapo wewe unapata habari, unapata elimu, lakini pia unaburudika kwa vipindi vyetu tofauti tofauti. Jina langu mimi naitwa Billy Daima na nipo hapa kwa ajili ya kukupa elimu. Na elimu ambayo nataka kukupa leo ni kuhusiana na mahusiano kazini, hatari ya mahusiano kazini. Nini ambacho nataka kukizungumzia? Tafiti zinaonyesha kuwa mahusiano mengi ya kimapenzi kazini yanaharibu utendaji wa kazi na makampuni mengi ya Kiafrika yamevunjika au yamefilisika kutokana na kuanzishwa kwa mahusiano kwa baadhi ya wafanyakazi. Sasa mahusiano sio jambo baya na inashauriwa kwamba mtu kuwa na mahusiano ya kimapenzi ambayo yanapelekea kuwa na ndoa. Ndoa ni jambo zuri. Kwa hiyo mahusiano kazini ndiyo jambo baya. Nielewe kitu kimoja, mahusiano sio kitu kibaya, lakini kuwa na mahusiano kazini ndio jambo baya. Kwa sababu gani? Unapokuwa na mahusiano kazini, kuna baadhi ya vitu vingi vinatokea ambavyo aidha vikapelekea kampuni kufilisika ama taasisi kukosa mapato, kwa sababu utendaji wa kazi utakuwa unashuka. Nikiwa nina maana gani? Tuchukulie mfano huu. Kuna watu wawili, mtu A na mtu B, wapo kwenye mahusiano. Muda wa kazi huwa wanakutana au wanatembeleana ofisini. Muda ule hawezi kufanya tena kazi, badala yake wataleta vitendo vya kimapenzi, jambo ambalo litashusha uwajibikaji kazini. Aidha bosi anapokuwa na mahusiano na mfanyakazi wake, kwa hiyo bosi atakosa kauli thabiti ya kusimamia utendaji wa kazi kwa mpenzi wake, yani kwa mfanyakazi wake. Lakini pia iko ni kipindi ambacho mnakuwa mpo kwenye mahusiano, utendaji wa kazi unashuka kwa namna hiyo, maana yake kwamba muda wa kazi nyie mnafanya mapenzi. Lakini pia kitu cha pili ni kwenye matokeo ya mahusiano hayo. Mahusiano pale yanapovunjika, chuki inajengeka baina ya mtu A na mtu B. Kwa hiyo panapokuwa na chuki, panakuwa na migogoro ya hapa na pale, kupishana kauli, watu kutokuelewana. Swala hili nalo pia linaweza kupelekea kampuni ikafilisika kutokana na wafanyakazi badala ya kufanya kazi wanafanya migogoro. Muda mwingi unakuwa ni wa kuzozana. Aidha mtu A ni kiongozi kwenye ile taasisi, anapopata maelekezo kumpa mtu B, anaweza asifikishe maelekezo kwa njia stahiki ama akafikisha maelekezo zaidi kutokana na chuki yake dhidi ya yule ambaye alikuwa ni mpenzi wake awali. Kwa hiyo hiki nimekuambia wewe, muhimu ni kwamba unapokuwa kazini, fanya kazi kwa kuzingatia sheria na maadili ya kazi husika. Usiingize mapenzi ama mahusiano ya kimapenzi unapokuwa kazini. Lakini pia sio mbaya kuwa na mahusiano kazini. Ubaya ni huu tu, kufanya mahusiano kazini ambayo yanapelekea nyie kutumia muda mwingi kuwa bize kuimarisha mapenzi yenu badala ya kufanya kile ambacho kimewapeleka kazini na kimewakutanisha. Mimi naitwa Billy Daima, Be Forever. Nimekupa taarifa hiyo kutoka hapa Mandai TV. Muhimu kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uzipate taarifa hizi na nyingi zaidi. Kwa leo sina la zaidi.